Naam. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevizoea kuviona hapa Bongo ni kwamba tumeshazoea kuona kwamba Wasafi wakiwa wanaripoti kuhusiana na kila habari ambayo inahusiana na wasanii ambao wako chini ya lebo yao ya WCB, yani Wasafi FM na Wasafi Television zimekuwa ikiripoti zaidi kuhusiana na movement zote au movement nyingi ambazo wasanii wao wanazifanya, na huwaga hawaripoti sana habari kuhusiana na wasanii wengine. Ni kitu ambacho ni very common na ni kitu cha kawaida kabisa, wala sio dhambi bwana, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Sasa hicho ndo kitu ambacho tumekizoea, lakini this time around wameposti kuhusiana na achievement ya Alikiba. Sio mara ya kwanza, ni mara kadhaa huwaga wanafanya hivyo, lakini this time around bwana, wameposti kuhusiana na achievement au milestone ambayo Alikiba ameifikisha kwenye upande wa streams za moja kati ya streaming platform ambazo zinatumika zaidi hapa Tanzania. Unajua bwana, hapa Bongo katika streaming platforms ambazo zinatumika sana, basi Boomplay ni moja kati ya streaming platform ambazo watu wengi sana wanazitumia. Kwa hiyo wasanii wetu wamekuwa wakifanya wonders, wamekuwa wakibreak records, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika streaming platform hiyo kutokana na kwamba Watanzania wengi sana wanapenda kuitumia. Yaani ukiachana na YouTube kusikiliza mziki, basi watu wengi sana wanatumiaga Boomplay kwa ajili ya kusikiliza music. Umeona bwana eh? Sasa kutokana na hilo basi ni kwamba wasanii wetu hapa Bongo bwana wamekuwa wakipata namba nyingi sana au streams nyingi sana kupitia Boomplay, na kampuni ya Boomplay ipo hapa Bongo na imekuwa ikifanya vizuri. Sasa siku ya leo, ikiwa ni siku ya leo, ni kwamba tayari wameposti huko Wasafi wameweka posti ya Alikiba, wameweka picha ya Alikiba pale, kisha wakaweka pale kuhusiana na milestone ambayo Alikiba ameifikia. Wakaandika kwamba Alikiba amefikisha streams milioni 200 Boomplay. Umeona bwana eh? Yaani Alikiba amefikisha streams milioni 200 Boomplay. Sasa hizi ni streams nyingi, lakini kuna wengine wamepata streams nyingi zaidi yake, ambapo wadau wa mziki na watu ambao wanapenda shari huko mtandaoni wamesema kwamba Wasafi wameposti hiyo habari kuhusiana na Alikiba kutokana na kwamba Alikiba kufikisha streams milioni 200 ni chache sana ukilinganisha na streams ambazo Diamond yuko nazo, kwa sababu Diamond ana zaidi ya streams milioni 400, yani ni mara mbili ya streams za Alikiba. Umeona bwana eh? Kwa hiyo wameposti hiyo, Wasafi wameposti hiyo, alafu wakaweka list ya wasanii wote na streams zao, alafu Alikiba akiwa amekamata namba 8. Umeona bwana eh? Alafu Diamond yuko namba 1. Kwa hiyo kuna watu wakasema kwamba bwana amefanya hivi, wamefanya hivi Wasafi kwa lengo la kuhakikisha tu kwamba wanamuonyesha Diamond kwamba amemzidi Alikiba parefu. Umeona bwana, wabongo walivyokuwa wanadogo eh, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho watu wamekuja kizungumza, lakini Wasafi wenyewe wameposti wakaweka caption hapa chini kwamba msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Alikiba ameingia kwenye Golden Club ya mtandao wa kusikiliza mziki wa Boomplay TZ baada ya kufikisha jumla ya streams au wasikilizaji milioni 200. Alikiba anajiunga na wasanii wengine vinara kwenye streams katika mtandao huo wa Boomplay kama vile Diamond, Zuchu, Rayvanny, Harmonize, Mbosso na wengine wengi. Listi ya wasanii nchini wanaokimbiza kwa streams katika mtandao wa Boomplay Tanzania ni kama ifuatavyo. Namba 1, Diamond Platnumz akiwa na streams milioni 471. Namba 2, Harmonize akiwa na streams milioni 359. Namba 3, Zuchu akiwa na streams milioni 349. Umeona Zuchu yuko namba 3, mwanamke pekee katika, huyu ni mwanamke wa kwanza ambaye anaongoza Bongo. Yeye ana streams milioni 349. Nandy yuko namba 9 huko. Zuchu yuko namba 3. Haya, na Nandy alitangulia kwenye game by the way. Okay, ukiachana Zuchu, Rayvanny anakamata namba 4. Namba 4 ni Rayvanny akiwa na streams milioni 334. Namba 5 ni Jay Melody. Bwana, New Generation. Namba 5 ni Jay Melody akiwa na streams milioni 330. Namba 6 ni Mbosso akiwa na streams milioni 311. Namba 7 ni Marioo akiwa na streams milioni 233. Na namba 8 ndio Alikiba sasa, ambaye leo ndo amemtangaza kwamba amefikisha streams milioni 200.
Namba tano ni Nandy akiwa na sorry, namba nane ni Alikiba akiwa na streams milioni 201, alafu namba tisa ni Nandy akiwa na streams milioni 140 na namba 10 ni Juma Jux akiwa na streams milioni 115. Umeona bwana, kwa hiyo ndo top 10 list ya wasanii ambao wana streams nyingi zaidi huko Boomplay. Ngoja nikusomee comments hapa. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Zuchu akitoa album Harmonize chali. Ya hiyo ni kweli. Zuchu akitoa album kiukweli Konde Boy anashuka kwa sababu Zuchu atapiga streams nyingi sana. Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli amezidiwa mpaka na Zuchu wa juzi tu, alafu mnamfananisha na Simba kweli? Kuna mtu ameandika hivi. Kuna mtu amekuja kwa comment hivyo, kitu ambacho watu wengi sana wameona kwamba ndio kitu ambacho Wasafi walikuwa wamelenga. Haya, kwa mtu anasema kwamba Jux ana streams milioni 100 as well. Why he's not on the list? Okay, Jux yupo, sijui hajui kusoma. Haya bwana, kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba Rayvanny used kuongoza, what happened? Kwa mtu ambaye amekuja kuchanganya Kiingereza na Kiswahili ameandika kwamba Rayvanny used kuongoza, what happened, akiwa anamaanisha kwamba Rayvanny alikuwa anaongoza, nini kimemkuta? Yeah, of course ni kweli Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wana streams, oh sorry, Rayvanny ni msanii ambaye anafanyaga vizuri sana katika hizi streaming platforms, lakini this time around tunaona kwamba anazidi kuka, hatujui kweli nini kimemkuta. Mhm. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, wow, fundi wa mziki Tanzania. Kuna mtu kwamba King yuko on fire. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba sasa anazidiwa hadi na Kirungi kumbe. Kuna mtu ameandika hivyo, yani kwamba hata Mbosso kumbe anamzidi streams Alikiba. Kwa mtu anasema kwamba bwana, yani nafungua posti na kutana na Alikiba alafu nimeshtuka kweli. Kuna mtu ameandika hivyo, yani ameshtuka nadhani kuona posti ya Alikiba kwenye peji ya Wasafi. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba okay, tumefurahi kujua. Kwa mtu anasema kwamba dai hii ni aibu, Alikiba na streams milioni 200, Diamond ana milioni 447. Diamond namba moja, Alikiba yuko namba tisa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli ufalme wote huo aliokuwa anajiita, lakini alikuwa na streams za chini kiasi hicho. Da, kuna mtu amekuja kusikitika hivyo. Umeona bwana. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Jay Melody kiukweli anakuja vizuri. Yeah, of course Jay Melody bwana anakuja vizuri sana katika wasanii ambao ni new coming hawa. Jay Melody yuko namba tano pale katika hizo streams. Yani amemzidi Mbosso, amemzidi Marioo, amemzidi Alikiba, amemzidi Nandy, amemzidi Jux. Huyo ni Jay Melody. So yeah, of course Jay Melody make noise. Yani hana makelele lakini kazi yake inamfanya awepo hapo alipo, which ni kitu kizuri sana. So ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuambie, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.